Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo. Kama hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kinachotrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa ni kocha la viwango vya hali ya juu limetua Jangwani. Kwa wananchi hawa Young Africans Sports Club, mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara. Kocha la viwango kwelikweli limetua Jangwani. Romain Folz ana haha sasa, sababu ameletewa mtu kweli, mwamba mwamba kweli ndani ya viunga vya Jangwani. Na taarifa kamili ipo hivi kuhusiana na hiko ambacho kinaendelea huko Jangwani, kama tulivyokuwa tukiendelea kukuelezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Young Africans kuhusiana na kocha wake Romain Folz. Hatimaye leo hii Young Africans muda mchache uliopita wamemtangaza kocha Patrick Mabedi, kocha wa viwango vya hali ya juu kwelikweli, akijiunga na benchi la ufundi la Romain Folz akitokea kwenye timu ya taifa ya Malawi. Kocha huyo atakuwa msaidizi wa Folz akichukua nafasi ya kocha raia wa Hispania Manu Rodriguez ambaye ameondoka Young Africans kwa matatizo ya kifamilia. Hili ni jambo kubwa na la kushtua kwelikweli, kwa sababu wengi walikuwa wakitamani kumuona Romain Folz akiondoka. Young Africans wameshusha kocha wa viwango. Huyu kocha ana viwango vikubwa kwelikweli, na hivyo basi kutua kwake ndani ya Young Africans, bila shaka Romain Folz kibarua chake huenda kikaota nyasi muda wowote kuanzia sasa. Kocha huyu raia wa ambaye ametoka kuifundisha timu ya taifa Malawi ana sifa kadha wa kadha. Amewahi kuifundisha Moroka Swallows, lakini pia amewahi kupita Kaizer Chiefs na pamoja na Bata Bullets. Kocha huyu ambaye pia amewahi kuichezea South Africa Football Club mwaka 2006 hadi 2008, lakini pia South Africa akiwa kama nahodha mwaka 1998 mpaka 2006, lakini pia amewahi kuwa nahodha pia wa Malawi FC mwaka 1989 mwaka 1998. Huyu kocha ni kocha balaa kwelikweli. Sifa zake zinaonyesha kwamba 2023 2025 alikuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Malawi, timu kubwa ya taifa ya Malawi, na hivyo kutua kwake Young Africans kunaenda kutetemesha benchi la ufundi la Romain Folz. Romain Folz muda wowote anaweza kang'atuka kunako Young Africans kutokana na ujio wa kocha huyu mkubwa na wa viwango vya hali ya juu. Huyu ni kocha ambaye amekidhi vigezo kwelikweli. Katika taaluma yake amepita katika sehemu mbalimbali. Ana level A ya UEFA International kwa maana ameipata hiyo kutoka Germany kwa maana cheti chake, lakini pia ana level B ya UEFA International akiipatia huko huko Ujerumani, lakini pia ana license C ya Malawi, kwa maana pia ana CAF license A, kwa maana pia ana B CAF license kwa maana ya vyeti alivyokuwa navyo. Hivi vyote vinaonyesha dhahiri shahiri kwamba huyu kocha ni kocha wa namna gani. Mwenyewe anasema hivi, always try to maximize each player's strengths to benefit the team. Hapa ni mmoja kati ya msemo wake mkubwa ambao akiutumia anapoifundisha timu. Na huyu ni kocha kwelikweli. Romain Folz sasa hivi ni tumbo joto. Aamini kinachoendelea ndani ya Young Africans. Kinachotokea Young Africans ni yale yale kwa meneja mkuu na Matola pale Simba Sports Club, ndio haya yanayoendelea huku Jangwani. Meneja mkuu anaandaa timu kwa mbinu zake, kisha siku ya mechi Matola anasimama timu. Ndicho ambacho nakiona hapa kwa Folz na Mabedi, kwa maana Mabedi anaonekana atakuwa anaandaa kikosi, alafu mwisho wa siku Folz anasimama kama kocha mkuu, ila hali aliandaa sio yeye. Binafsi nahisi Young Africans wameongeza kocha mkubwa kwenye benchi lao la ufundi ambaye Atakwenda kutransform kila kitu kuanzia aina ya uchezaji wa timu, performance za wachezaji na man management. Alafu Folz atasimamia timu siku ya mechi. Hiki kinachoendelea hapa ndicho kinachokuwa kinawakabili Simba Sports Club kule. Hawa ni mapacha, Yanga na Simba wanafanana kweli kweli. Leo hii tunazungumzia Simba kule kwa maana huyu ana vigezo wakati huyu hana vigezo. Ndicho kinachoonekana hapa kwa Young Africans hivi sasa. Tusubiri tuone, muda utaongea yapi yataendelea na nini kitatokea, lakini yote kwa yote tuseme tu ukweli, huyu ni kocha wa viwango kweli kweli, na Young Africans wamepata kocha kweli kweli. Klabu ya Yanga ilimtambulisha Romain Folz kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho kwa ajili ya msimu wa mwaka 2025-26. Kocha huyo mwenye leseni ya UEFA Pro na Campbell Pro ametua Yanga kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Miloud Hamdi aliyetimkia Ismailia ya Misri baada ya kudumu kwa takribani miezi 6 na kushinda ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la Muungano na kombe la FA. Rekodi zinaonyesha Romain Folz licha ya umri wake kuwa mdogo wa miaka 35 aliyonayo hivi sasa, lakini ni kocha mzoefu aliyehudumu katika klabu mbalimbali huku akiwa analifahamu vizuri tu soka la Afrika kutokana na kufundisha timu kadhaa zilizopo ndani ya bara hizi la Afrika. Huyu Romain Folz, raia wa Ufaransa, alianza safari yake ya ukocha kunako mwaka 2018. Ujio wa kocha huyu Mabedi kutoka huko Malawi kunaenda kuitetemesha nafasi ya Romain Folz, maana yeye ameaminiwa na ana uwezo mkubwa kwelikweli ukilinganisha na Romain Folz. Safari ya Folz kusalia kunako Young Africans ni tia maji tia maji, maana huu ujio wa kocha huyu ambaye 2023 hadi 2025 akiwa kocha mkuu wa Malawi, timu ya taifa ya Malawi itakwenda kuitia doa safari ya Romain Folz kunako Jangwani, na hiki ndicho tunachokiona hivi sasa. Chochote kinaweza kutokea ndani ya soka, lakini kikubwa ni kwamba mashabiki wa soka wa Young Africans wao wanachokihitaji ni furaha, wanahitaji kuona ushindi wao. Swala la upinzani wa makocha kwao sio kitu ambacho wanakitarajia, ingawaje kiuhalisia kabisa wao wanatamani kuiona Young Africans ikiwa kwenye mikono salama, na safari yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika inakaribia siku ya tarehe 18 ya Oktoba 2025, siku ya Jumamosi, ambapo watakuwa huko Malawi wakikabili Silver Strikers katika mchezo huo. Na hivyo basi kuongezwa kwa kocha huyo kuna kwenda kuiboresha benchi la ufundi la Young Africans, na hivyo ni safari njema kwa Young Africans kunako mchezo huo mkubwa kabisa, lakini ni safari mbaya kwa kocha Folz Roman, kwa sababu ujio wa kocha huyu bila shaka safari yake sasa ya kuendelea kusalia kunako Young Africans inaelekea ukingoni. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrend huko.